Mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana, hii hapa ni Marechal TV official memories underscore 2255 ndio jina langu. Nipo na Malvo Yedede.
Yeah.
Inakuwaje mzee wangu?
Fresh kaka.
Shukari naona dread umezingatia, au sio bana?
Sana mwanangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ana bless. Ah, hamna bra zangu, nimesukwa tu hapa. Yeah.
Mtu wa dini paka dread, au sio?
Yeah, bro, mimi ni mtu wa dini.
Okay.
Yes, afu tena mwanangu ukiangalia zaidi mimi ni mtu wa kazi, ni msanii.
Alright.
Eh,
First of all, kwanza unajisikiaje kuwa mahali hapa?
yes ni heri, yes ni heri na ila so la kwanza bro, sawa.
Okay.
Na furaha kubwa sana maana hii hapa ndo the first time yangu mimi niwe hapa.
Alright. Bila shaka.
Yes, ndo leo leo hivi.
Okay.
Ah,
Mashabiki wa Marechal TV, kwa sababu ni mara yako ya kwanza kuzungukia maeneo yetu, waambie neno moja kabla tujaendelea.
ah. Bana, hawa watu ndugu zangu wapo vizuri sana na msichoke kuwapa sapoti. Yes, maana ni watu wa kazi na wanajituma sana na kazi yao.
Alright. Wanamwita Malvo Yedede, jana uliweza kuachia mkwaju wa manati.
Yes. Yeah.
Ile issue ilikuwaje kwanza? Idea ilikuwaje?
Idea ya wimbo au vipi kaka?
Yeah, idea ya wimbo wako, ule wimbo uliweza kupataje?
Oh, fresh. So brother, ni swali nzuri sana ndugu yangu, ila naweza nikasema tu neno moja.
Yes.
Idea ile ni kutokana na wife.
Alright.
Yes, ya ukizingatia sana mimi nilioa mwaka jana.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Hadi leo hii ndugu yetu, sawa.
Yeah.
Mimi napigiwa simu na maheksi zangu wengi sana.
Alright.
Sawa.
Yeah.
Wengi sana tu wanipigia simu Malvo, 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 Malvo nini na nini mara moja. Alafu nimeona huu wimbo sawa uwe ni mahalumu ni kwa sababu yao kwanza.
Alright. Yeah.
Yeah, yes ndugu yetu, so yeah. Yes.
Ndo ukaamua uachie kitu. Kuna verse fulani unasema sijui kama huku, waambie kama huku sijui kama nimepoa, sijui kama nimefanya.
Huku nishapendwa blaza.
Huku nishapendwa. Alright.
Eh, huku mimi na wife tayari hapa. Amenipenda na mimi nimempenda kaka mkubwa.
Alright.
Eh, mapokezi bado, yes, bado maana haijawafikia watu wengi zaidi ndugu yetu.
Mapokezi kwanza umeonaje? Alright.
Eh, bila tuna hombeni sana guys zetu. So nimeachia new song jana, yes ni audio.
Alright.
Yeah, na hombeni sana guys, nendeni YouTube mka enjoy na Malvo Yedede. Maana mimi bro, mimi saa blaza sinaga jobu mbovu toka mwanzo wangu mimi kaka mkubwa sinaga jobu mbovu ndugu yetu.
Yeah. Alright.
Afu ukiangalia blaza, sawa, mimi ni mmojawapo wa msanii sawa blaza aliyeanzisha mziki wa hapa.
Alright. Okay. Alright.
Yes, ni mimi.
Okay. Tukirudia nyuma hapo kidogo, iliweza kuwa mwaka jana, ni moja kati ya ndoa ambayo iliweza kubeba matukio mengi, na tukiangalia ndo ulikuwa umeshuti official video.
Ah. Mm.
Ilikuwa inashutiwa kwenye pati yako. Ni moja kati ya ndoa yako, ni moja, ni vitu ambavyo kulizungumzika mambo mengi, wakasema kwamba kuna ambao walisema kwamba tumempatia wiki moja tayari mwanamke atakuwa ameshakuwa kwao, mara tutakuwa tutaanza kumhesabu tena kwa majina mengine, sijui vitu ameshaachika.
Mm. Mm.
Lakini mpaka sasa hivi hapa mambo naona yanazidi kunawili na ngoma zinazidi kutoka.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye ndoa?
Ndiyo kaka. Hapo tu ni kimoja blaza yangu, maana hata ukiangalia blaza, sawa guys, Malvo na Mrs.
Right? Yeah.
Yedede walivyohoana mara moja blaza, sawa, watu wengi walisema maneno mengi sana, mengi sana blaza yangu, ila so ukiwepo ni mtu wa kuangalia maneno ya watu blaza, sawa, amfiki pahala popote pale ndugu yetu, na hiyo hapo ndo sababu kubwa sana za ndoa nyingi sana za hapa saa uwaga zinaharibika mapema sana.
Okay. Yeah. Right. Sana. Okay. Yeah. Okay. Yeah. All right. Yeah.
Sawa, hiyo yote ni kwa sababu ya maneno ya watu wa nje.
All right. Okay.
Sa mimi wife nimemshauri sana ndugu yetu, so ili mradi hadi leo niko naye blaza.
All right. Okay.
Blaza blaza yangu ni msimamo wa mtu mwenyewe kwanza na mapenzi ya mtu wa mtu mwenyewe.
Yeah. All right. Tukiangalia ngoma yako ambayo uliweza kuiachia na mke wako, ilikuwa official video Mtudio Vixen.
Mm.
Ngoma hili iliweza kupokelewa zaidi sana, na katika ngoma zako ndo ngoma pekee iliyoweza kupokelewa kwa mapokezi makubwa zaidi ya ngoma zingine.
Mm.
Kwenye video ile mlifanya kitu gani cha utofauti?
Mpaka ikaweza kupokelewa kiasi kile kuliko ngoma ambazo uliweza kuzifanya zingine. Kuna ambazo ulishirikishwa kina Follow na zingine, lakini haikuweza kupata mapokezi kama ngoma ile. Ni kitu gani ambacho zaidi sana ulikifanya kwenye ile ngoma cha tofauti na ngoma nyingine na ngoma zingine ambazo ulikuwa unazifanya hapo nyuma?
Jambo nililo
Pause kidogo, pause kidogo.
Right?
Yaani unavyofanya mikono hivi inaonekana
Mikono yangu hata ikionekana sio mbaya.
sio mbaya.
Yeah.
Tuendelee.
Tuendelee.
Yeah, okay.
Yes, bra zangu mimi jambo la utofauti.
Yeah.
Yes, braza ndugu yetu, mambo yote yako wazi kaka mkubwa.
Yeah.
Angalia tu, sawa?
Well.
Mwanzo wa Nyarugusu Camp na hadi leo, sawa, hakuna mtu yeyote, msanii yeyote yule, sawa, ambaye aishagawahi kumeki, sawa bra zangu, tukio la ndoa kama lile hakuna mwanangu.
Yeah. All right. Yeah. All right. Yes. Okay. Yeah.
Yes, mara moja. Mimi ndo wa kwanza na mimi ndo wa mwisho.
All right.
Yes, bra zangu. Hata ukiangalia tu ndugu yetu hawa watu hawa nani yule tuone nani anaitwa nani yule Swaga Boy ndugu yetu ameni hopi mimi bra zangu.
Swaga boy. All right. Tumeona hata Nyago.
Mambo yote mpaka mavazi mpaka kadi mwanangu ameni nani mimi mzee wangu.
All right.
Huyo hapo ni kimojawapo ya hatua kubwa ambayo mimi nilifanya pale mara moja, na ndio maana watu walini nifuatilia wengi.
Okay.
Alafu ukiangalia mimi ni mtu mzito hapa na wife ni mtu mzito hapa.
All right.
Sawa kaka mkubwa, ni lazima tu watu wafuatilie blaza.
Okay. Mwaka 2026 hapa ambapo tumeweza kufikia, ni kitu gani ambacho unajivunia umeshaweza ukifanya, unahisi hiki hapa kubwa kuliko, japokuwa tujamalizia mwaka?
Naam. Kubwa blaza zangu, hamna lolote ambalo nimefanya huu mwaka mpya.
Okay.
Yeah, ila tu ni si wavunji mashabiki zangu neno lolote lile mara moja, maana mimi ni wa kwao.
All right.
Kwa waende wapi waende wapi, mimi ni wa kwao na wao ni wa kwetu sisi bla zangu.
Okay.
Mimi ni Mbembe.
All right.
Yes, yeah. Ukiangalia zaidi sana mashabiki zangu wengi sana ni Wabembe blaza.
Okay.
Yes, Wabembe ndo amenikifanya leo hii wewe unikifahamu mimi, huyo naye hapa ni msanii.
All right.
Yes, ni hawa hawa ndugu zetu, na ndio maana mimi nawaambiaga tu mara moja, mimi ni wa kwao. On this way ni King Yedede is my dream, na mziki blaza ni ndoto yangu mimi.
Okay.
Kamwe siwezi nikaacha mziki.
All right.
Maana nini? Mziki nimeuanza kitambo sana. Mimi blaza zangu mimi ni kishaga dance. Sawa, nishaga imba.
Yeah. Okay.
Achana na hapa ni ninavyoimba.
All right.
Sawa, nishaga dance, nishaga imba hapo.
Yeah. Okay.
Sawa, nikahigizaga mimi.
Yeah.
Bro, mimi hapa nyumbani kwetu blaza, sawa?
All right.
Mimi nilianzaga mahigizo mbele ya mama yangu mzazi hapa.
Okay.
Unielewe kwanza vizuri ndugu yetu.
Okay.
Mimi uwaga ni mtu mwenye niko hivi mara moja. Maana nini?
Umenyoka kama rula.
Sinaga mambo ya hivi na hivi na hivi.
All right.
Amna blaza yangu. So mimi sawa, uniangalie mimi na mama. Yes, mama yangu mimi. Blaza yangu mama nani, mama Malvo mwenyewe, yeah, yes ndio.
Mama Elocho. Yes.
Hapana blaza, mama Elocho nani?
Mama Malvo. Get it.
Hello ni nani kwanza kwangu?
Yeah, right. Ndio jina ambalo linavuma zaidi sana.
Blaza. Hakuna. Hilo ni yeye mwenyewe mwanangu. Mimi hapa naelewa tu ni moja.
Mama Yedede.
Yule ni Mama Malvo mimi bro. Sawa.
Yeah.
Mimi nimeanza maigizo mbele ya mama hapa.
All right.
Ya. Ila huko mara moja yeye tu ndo alianzaga muda sana. Oh bro, Maimaza mimi bro ni mwigizaji wa muda mrefu sana.
Okay.
Sana miaka mingi tu anaigizaga nini na nini mara moja. Ila hapa camp bla zangu mimi ndo nimeanza kabla yake ndugu yetu. So yes, hapo nimeongea mengi sana ni kwa nini bla zangu.
Yeah.
Yes, nilitaka mara moja niwaeleweshe watu maana nini wasinichukulie poa.
Right.
Kwa yes, na wanifahamu mimi ni nani, nimeanzia wapi blaza.
Okay.
Mziki wetu wa hapa camp blaza zangu mimi ndo nili uanzishaga.
Okay.
Yaani katika wasanii sa wahanzilishi wa mziki wa hapa.
Oh.
Blaza zangu mimi nimo.
Malvo Yedede.
Yes, nimo blaza zangu.
Hivi mashabiki wanatamani kwanza kujua wasanii ni wengi hapa kwetu nyumbani.
No.
Je, ni kitu gani ambacho kinamtambulisha au kinamtofautisha Malvo Yedede na wasanii wengine?
Uandishi wa nyimbo na melody na nidhamu na Heshima basi.
Okay. Wasanii wengi walitarajia kwamba Malvo Yedede walimtambua sana hapo nyuma kama dancer. Tumeshuhudia wasanii wengi au wasanii wengi kama alikuwa kwenye upande wa dancing wakiingia kwenye masuala ya muziki, ngoma zao zinakuwa ni za kudensi sana, lakini we kidogo upo tofauti, kama hapa tunaona wakina Chino Wanaman, tuliwashuhudia marehemu Costa Titch, ngoma zao zilikuwa za kudensi dance sana kwa kuwa alikuwa ni ma dancers, lakini we umejikita sana kwenye mahaba, why ipo hivyo?
Kweli. Ya kweli. Ndio. Yes, ndio. Hiyo hapo blaza ni kwa sababu moja ndugu yetu. Hata ukiangalia bro, mimi ni msanii sawa, na hao nao blaza ni wasanii wa juu yangu sana tu ndugu yetu, maana yes mwanangu, ukiangalia zaidi sana blaza yangu amenizidi mambo mengi sana kaka.
Okay? Alright. Yeah.
Yes, mingi sana tu amenizidi, ila mimi sawa na kapitaga njia zangu mimi. Hao hapo ni wao na mimi ni mimi.
Yeah.
Sawa. Ili mradi mtu akiniangalia mimi hapa sawa blaza zangu na awaweke na hawa hapa sawa, utofauti uwepo, huyu ni Malvo na huyu ni mtu fulani.
Okay.
Yes, ndo kwa sababu tu zaidi ni hiyo hiyo moja, maana mimi huwaga sinaga ya yale mambo ya kuhigia mtu mwingine.
Alright.
Sasa blaza zangu eh?
Malvo anafanya kitu kama Malvo.
Yes, ni mimi mwenyewe tu blaza zangu, ubunifu wangu.
Tulitaka kujua kwamba kabla ya kuachia ngoma yako au kwenye kupushi ngoma zako, huwa ni style gani au ni issue gani ambazo unazifanya ili ngoma zako ziende viral?
No. Oh, yes. Mimi ambacho uwaga nakizingatia sana blaza zangu ni challenge.
Alright.
Bro, mimi ukiangalia tu nyimbo zangu zote mimi blaza zangu, sawa? Kwa sababu eti niweke nyimbo, amna. Ni lazima kaka mkubwa, na so ombi blaza, ni lazima nianze na challenge ili nyimbo sawa iwafikie watu.
Alright.
Maana nini blaza zangu, sawa? Hauwezi ukaniweka mimi na wasanii wengine wowote wale wa Bobu, Franksio, nani nani blaza zangu, hauwezi ukaniweka hapo blaza zangu, sawa?
Alright.
Yes, mimi nimeongea hivyo ni kwa sababu fulani. Maana nini blaza, mimi ni mtu mwenye uwaga napambana mwenyewe, mimi mwenyewe.
Yeah. Alright.
Yes blaza, so hao wote mara moja niliowataja hapa, na sio hao tu blaza zangu, ni wengi sawa, wamepushiwa na watu wengi wengine blaza.
Yeah. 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 Tukiangalia yeah.
Uongo kweli?
Nakubali.
Niambie mwenyewe blaza zangu, uongo kweli blaza?
Nakubali sana. Nakubali sana.
Angalia mimi sasa mwanangu, napushiwa na nani?
Alright. Tukiangalia Malvo Yedede hapo jana uliweza kuachia mkwaji, tuzungumzie kwanza kwenye ngoma yako. Ni moja kati ya ngoma ambayo ina maandishi mazuri na mtiririko mzuri, na pia hapo jana pia wasanii wengi
Naam, kweli. Yeah. Yeah. Ndio kweli.
waliweza kuachia mikwaju ikiwemo Bob GM aliweza kuachia kazi yake, Dick Real na wengine wasanii kibao, nawe pia ukiwemo. Je, wewe umejipangaje kwenye mtandao wa YouTube au kwenye ngoma hiyo?
Yes, mimi hapa.
Umejipangaje?
Yedede hapa.
Umejipangaje kwenye hizo ngoma? Tuangalie, kwa sababu hapo tunaangalizia kwenye masuala ya numbers, viewers na challenge mitaani. Umejipangaje?
Yes, hapo mimi naweza nikaongea neno moja kwanza ndugu yetu, sawa?
Okay. Yeah.
Hauwezi ukaniweka mimi hapa na Diki hapa.
Yeah.
Bla zangu, haiwezekani.
Oh yeah.
Kwa hiyo yote ni kwa sababu moja, maana bro Malvo Yedede sawa, hajafikia level za Diki.
All right.
Hapana, uongo.
Yeah.
Yes. Ukimwangalia Diki mwanangu ni mtu ambaye aishafanya makubwa sana mengi hapa camp.
All right.
Sawa mwanangu.
Yeah.
Sawa, mimi sikatai ndugu yetu, na mimi niko na yangu. Sawa bla zangu ni isha bro, yani mimi bla zangu nimesha make mimi nimesha make mambo mengi sana hapa camp bro.
All right.
Ila sasa blaza, sawa, hauwezi ukayaweka na mambo ya Dick Real hivi blaza zangu.
Yeah. Okay.
Yes, huyo mtu ni blaza. So ongera kudada Dekembe.
Okay.
Ukiangalia blaza, sawa,
Yeah.
yes, ni watu wengi waliachia jobu jana ndugu yetu, na mimi nikiwemo blaza zangu, ila uwaga sishindani na watu blaza.
Yeah.
Amna, mimi na kafanya mziki ni wangu mimi na watu wangu.
Sawa, watu wangu waiangalie, wa enjoy na my music kaka mkubwa.
Mm.
Sawa, hilo la kuniambia oh nini na nini, mimi nimekujipangaje, mimi nakwambia tu neno moja.
Okay. Alright.
Yes bla zangu, mimi tu na focus wapi? Ninafanya challenge sana.
Okay.
Sawa kaka mkubwa, angalia tu YouTube, FB, TikTok, wapi blaza, mimi ni mtu wa machallenge sana mara moja, afu baadaye ndo naweka job hapo mbeleni ili watu waifuatilie wengi.
Okay.
Sawa, yes, ndo hivyo tu blaza zangu.
Love My Two.
Love My Two is my new song.
Ngoma ya pili umemshirikisha mke wako, unamtumia mke wako.
Mke wangu
Yeah. Why? Kwani unamtumia sana mke wako? Tumeshuhudia wasanii wengi
na mtumiaje blaza?
wamekuwa wakimbia wake zao, lakini wanatumia mavideo vixen wengine. Lakini wewe unaona tu umtumie mke wako.
Yes, na ndo maana
Kitu gani ambacho zaidi sana unakipendelea kutoka kwa mke wako?
yes, na ndo maana mwanzo bro, mimi niliongea wazi ndugu yetu, sawa. Mimi ni mtu mwingine tofauti sana na watu wengine wa hapa kempo blaza zangu. Hata ukiangalia mambo yangu mimi na ya hao blaza, uwaga yapo different sana.
Okay. Yeah.
Sawa, mimi uwaga sinaga mambo ya kuiga, amna blaza zangu. Na ukiangalia sawa blaza zangu, mimi ni mtu mzito hapa.
Alright.
Wife naye ni mtu mzito sana hapa ndugu yetu.
Nakubali.
Sawa ni mke kwangu.
Yeah.
Sawa, sawa ni mke kwangu na yeye yuko na watu wake wanaomtizama.
Yeah.
Saa iweke basi mara moja. Weka watu wangu wapo mimi waniangalie, sawa.
Mm.
Halafu weka na watu wa wife wangu mimi watuangalie sisi mwanangu.
Mm.
Bro, hiyo hapo ni viral mara moja. Maana nini? Watu ni wengi sana. Mimi niko na wakwangu na wife naye yuko na wakwake.
Ah.
Sa na so ndio maana mimi nimeweka hivyo.
Okay. Malvo Yedede ya hapo nyuma tulikuwa tunazoea yupo Bennett sana na Follow Bugatti na timu yake nzima, lakini kwa sasa hivi ni kama kuna distance kidogo. Why? Kwa nini ipo hivyo?
Hapo naweza nika kujibu tu mara moja blaza zangu. Mimi na Bana Ponga mpaka leo blaza.
Yeah.
Uwaga ni hivi mara moja. Maana nini? Uwaga ni watu wangu wa karibu sana. Yes, ni mablaza zangu na tunashauriana mambo mengi sana.
Yeah.
So hii ya hivi mara moja bro, kwenye jobu yoyote ile, sawa bro.
Yeah.
Ukitaka kupata mafanikio bro, iwe iweje iweje, ni lazima ukubali kujitenga na watu kwa muda kwanza mara moja.
Right. All right.
Yes, na ndio maana mimi niko hivi.
Mm.
Yes, na nataka nipambane, ila mimi niko nao, ila yale mambo ya online nini na nini ndo niko mimi tu mara moja hapa.
Mm. Mm.
Maana nini? Na kapambania jobu zangu blaza ziende mahali.
Okay.
Yes, watu waniangalie mimi ni nani na mimi nikoje.
Mm.
Yes, ndo hayo tu ndugu yetu.
Malvo, safari nyingi zimekuwa kutoka hapa hadi Burundi. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, Malvo Burundi anafuata kitu gani? Wanatamani ile wajue.
Malvo Yedede hapa na Burundi sana. Blaza mimi uwaga so buja tu blaza.
Yeah.
Amna, mimi na uwaga na kafikaga maeneo mengi sana.
Yeah.
Weka Dar es Salaam, weka Zanzibar, uweke na Burundi.
Yeah, right.
Kuna hiyo yote ni kwa sababu moja. Blaza, nabii saa kaka mkubwa hakubaliki kwao.
Yeah. All right.
Uongo kweli?
Nakubali, sikupingi hapo.
Yes blaza yangu. Afu na mimi blaza yangu uwaga niko na hingia huku mara moja. Blaza ni connection tu za mziki wangu blaza.
Mm.
Yes, na mimi mahala sawa, nifike mahala na mimi waniheshimie watu.
Mm. Mm.
Huyu ni Malvo Yedede yupo
Love You Too imetoka official audio.
tu basi. Naam.
Tutarajie inafuata visuals au inafuata official video?
Inafuata official video blaza.
Natarajia lini inatoka?
Hii wiki mwishoni wa hiyo wiki hapo inayoanza.
Okay. Katika kuachia video yako ni vitu gani ambavyo umevizingatia?
Na tukazingatia blaza promotion tu.
Mm.
Yes, basi mara moja. Maana bro, mziki ni nini?
Mm.
Mziki so kuandika wimbo, blaza, na kurekodi wimbo na kushuti, so kazi blaza.
Mm. Mm. Okay. Alright. Kazi ni ku.
So kazi.
Mm.
Sawa?
Hiyo sasa jobu ni nini sasa blaza? Upambane mara moja hiyo iwafikie watu sasa blaza, ndo kazi ilipo hapo mara moja.
Iwafikie watu.
Na mimi hapa mara moja nimezingatia sehemu moja, sawa, promotion yangu iwe ni kubwa na wangu wimbo uwafikie watu zaidi, sio tu hapa blazangu, yes, na nje hapa Marekani, Tanzania, wapi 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 blazangu, watu wawezi waniangalie mimi na huyu hapa ni Malvo yupo nini na nini, anaimbaga vizuri bro.
Alright. Oh. Okay. Alright. Yeah.
Ukiangalia blazangu, sawa, uimbaji wangu mimi, uandishi wangu mimi, sawa, na upangaji wangu wa maneno blaza, huwaga ni wakitofauti sana na wasanii wengine wa hapa.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes, yani mimi ni mimi tu, huyu ni yani mtu tu, so uwepo mtaani blazangu, afu usikilize nyimbo ya msanii wowote tu yule wa hapa hebla zangu na wimbo wangu mara moja hapo hapo uwekwe blaza, sawa, lazima uone different.
Yeah. Yeah. Usikie ladha tofauti.
Hii hapa laza ni ya huyu, huyu hapa, huyu ni nani huyu? Ni Malvo huyu.
Tumeshuhudia kuona wasanii wengi wakitaka kuachia ngoma zao huwa wanaanzisha maswala ya kiki, sijui fulani kagombana na fulani au sijui fulani katoka na nani, lakini hatujawahi kusikia hivyo. Kwa nini? Ni njia gani tukiachana na challenge, ni kitu gani ambacho zaidi sana unakifanya mpaka ngoma zizidi kupenyeza, tuone viewers numbers, viewers unazozipata, unatumia mbinu gani zaidi sana kupata zile zote numbers bila kiki?
Hayo maswala ya ugomvi ndugu yetu, ili mtu aende viral blazangu, uwaga nayo ni way ya mtu sawa kupitia mara moja na kaenda viral.
Yeah. Alright.
Yes, ndiyo ndugu yetu. Na mimi uwaga sinaga hayo mambo ya kuhigia watu wengine ndugu yetu. Hata ukiangalia blaza, ni wasanii wengi sana hapa sasa, kaka mkubwa hapa Homeboy hapa mara moja, so walianzaga na mambo hayo hayo hivyo mara moja.
Alright.
Sa na mimi hayo mambo yapo ya, si hata tu nikihamua mwenyewe tu, oh nini na nini mara moja hapa niweke bifu na mtu, he blaza, naweza kaka mkubwa, sawa. Ila sasa sitaki bro yangu, na hiyo yote ni kwa sababu moja, sawa, na angalia mbele, sawa. Baada ya ugomvi, sawa blaza yangu, hapo mbele pana maisha mengine.
Okay.
Uongo kweli kaka?
Alright. Kuna video zako ambazo, kuna picha zako ambazo zina trend ukiwa na wife umemshika style fulani ya mahaba, naona zinapostiwa mapeji mbalimbali yanaposti picha zile.
Ndio.
Picha zile ulizipiga labda ukiwa uko wapi?
Hizo picha blaza, hizo ni location za wimbo mzee wangu.
Oh, ni location, kwa hiyo tutarajie
Video, official video mara moja. Maana ni yes, maana nimesha shoot video yangu.
official video yako tayari ipo.
Isha blaza, niko nayo hapa hivi mara moja. Niko na uwezo tu wa kumake tu hapa na iweka ndo hapa uiangalie.
Alright.
Yes, mara moja. Maana nini? Bro, mziki una mambo mengi na mtu kufanikiwa, sawa, ondoa uoga, ondoa aibu na ujitume sana.
Alright.
Yeah.
Kuna za chini ya carpet kwamba video hii umeweza kumtumia kasi, na wakati tuko tumezoea Malvo Boy anafanya kazi na Pelva.
Ni kweli kaka.
Yeah. Kuchange ilikuwaje?
Msanii blaza, saa nihigie basi mara moja mfano wa watu wa juu yangu mimi.
Yeah. Okay.
Saa hauwezi ukamwona Diamond Platnumz saa ana shoot tu mara moja na director huyo
Yeah. Moja.
huyo huyo tu huyo huyo tu huyo huyo tu bro, hamna blaza yangu. Saa pana muda saa badilisha nini mazingira ya nyimbo zako.
Kifupi hutaki kuzoeleka.
Hapana blaza yangu, leo niko hivi na tomorrow niwe hivi.
Okay.
Yes, hapo ni vizuri zaidi sana blaza yangu. Afu ukiangalia ndo jambo ambalo watu wengi uwaga wananipendea sana tu mimi ni hicho.
Okay. Malvo na ngoma nyingi, huwa ni wimbo gani ambao huwa naupendelea kuimba zaidi?
Nyingi sana. Ni wimbo niliomake mimi na follow hapo. Yes mwanangu, ule wimbo ndugu yetu ukiangalia ni wimbo wenye maana kubwa sana.
Okay. Unaweza ukatupigia na hii kidogo hapo tusikie kwamba labda kwa nini wimbo Malvo anapenda hii verse.
Hiyo so issue kubwa bla zangu, ila tu ningewaomba watu sawa, watu wanaonitazama mimi leo hapa ndugu yetu waingie YouTube wakaiangalie.
Yeah. Alright. Okay.
Yes bla zangu. Bro, ni wimbo mkubwa sana afu wenye maana halisia na maisha yangu mimi, sawa bla zangu, na maisha ya watu wengine.
Alright.
Bro, sawa bro, haiwagi rahisi blaza, sawa.
Yeah.
Uimbe nyimbo wewe, sawa, iwe ni ya maisha yako wewe na iongelee maisha ya watu wengine.
Mm. Alright.
Really life kaka, huwaga ni ngumu sana.
Yeah.
Yeah. Alafu ukiangalia huo wimbo ni wimbo bro, yes, mimi nilirogwa blaza.
Yeah.
Yes, nilirogwa nikahumwaga mimi miezi 4.
Alright.
Yes, yes. Niko da tu niko natibiwa kaka mkubwa.
Okay.
Yes. Muulizia hata mama tu ndugu yetu, ila nilivyokaa sasa fresh mara moja nikapona nini na nini nini na nini mara moja, afu nikauandaa huo wimbo.
Okay.
Yes, afu baadaye nikaangalia huu wimbo sawa, nifanye na msanii gani wa hapa nyumbani kwetu sawa, ili mradi aendane na mimi na wimbo uwe ni wenye maana kubwa na uende mahali pakubwa.
Okay. Okay. Alright.
Yes, ndugu yetu, na ndio maana mimi nikamekegi job na follow. Yes, maana bro, yule brother yangu mimi sijaanza naye leo, amna, ni wa muda sana niko naye.
Okay.
Ni muda sana niko naye. Ila tu hatua ndo hatulingani.
Okay.
Yes, yeye ni wa juu yangu tu. Yes, brother yangu, niende wapi, niende wapi, Aisha nizidi.
Follow Bugatti Kapulu Matete.
Yeah. Ndio kaka.
Mwaka huu tutarajie kolabo yoyote ile au mwaka huu mpaka mwisho nafunga mwenyewe?
Kolabo zipo brother, zipo ni nyingi tu ndugu yetu, ila inategemeana sasa na muda.
Yeah.
Bro, hata uimbe na Diamond Platnumz sawa, umeimba naye blaza sawa, hauwezi ukaachia huo wimbo blaza yangu na muda wake wa huo wimbo bado amna, ni uongo ule.
Yeah.
Saa mfano True Music na Mabatu, hey blaza, ukiangalia wale watu ni wazito sana blaza yangu, wimbo ulienda wapi eh?
Yeah. Okay.
Ambao walikufuatilia zaidi ni sisi saa, ila hao huko ndugu yetu hawakuuonaga hata ndugu yetu.
Mm.
Sasa ujiulize sasa ni kwa nini? Hey, blaza yangu, waliimba na watu wazito sana. Mabantu blaza ni watu wakubwa, watu wakubwa sana wale blaza.
Okay. Yeah.
Yeah.
Tutarajie mwaka huu Malvo anaenda kufanya show au la?
Na show Kongo ndugu yetu, ila na angalia blaza yangu muda wa mimi kufanya show bado blaza.
Mm. Mm.
Si kujawa na watu wengi sana namna ile. Oh, yani tu Malvo ni amke tu nilale niamke tu mara moja eti niende nifanye show.
Mm.
Ah blaza, hamna. Sawa ni pesa kaka mkubwa. Yeah, ila muda wangu wa show bado.
Ah, tukirudi kwenye ngoma yako Love You, Love You Too, Love You Matu.
Love my two. Yeah.
Sasa video hiyo director Kasi na Pelva, utofauti ambao umeweza kuona kati yao ni upi?
Utofauti wa director Kasi na Pelva.
Na Pelva kwenye video.
Utofauti hamna, hamna ndugu yetu. Ila sasa unaangalia mara moja na jobu za mtu.
Okay.
Saa pana nyimbo saa huwaga inamfaa mtu fulani.
Yeah. Yeah.
Yeah. Hauwezi ukampatia tu oh nini na nini mara moja hii oh hii hapa wimbo mara moja, hii hapa blaza tushoot. Saa angalia mbele blaza.
Yeah. Yeah.
Huu wimbo ni waaje, hidia gani, na uangalie mtu saa ambaye unaona wewe mwenyewe wewe. Yani wewe saa unaona huyu mtu nikimpa hii video ataua.
Alright.
Saa sikatai, director Pelva blaza ni mkali sana.
Alright.
Ni mkali sana blaza yangu, afa najua sana.
Yeah.
Sana blaza yangu. Ila tu nimeona ni nibadilishe mara moja. Hata ukiangalia video zangu za Burundi, hizi pana ile dia na popote.
Yeah. Okay.
Yes, nilishoot na Kasi.
Okay.
Hizo mbili mara moja. Alafu angalia mara moja ni kwa muda sana mimi sifanyi Jobu na kasi mara moja.
Love My Two.
Safu nikaona hii hapa nimpe kasi mara moja auwe kaka.
Okay. Love My Two, nimependa verse ya pili. Tunatamani basi angalau uweze kwanza kupita kidogo kwenye verse ya pili.
Verse 2.
Yeah, verse 2.
Au sio kaka?
Yeah, nimependa verse ya pili ulivyoingia pale. Natamani kwanza uweze kupita hapa. Labda kuna watu ambao hawajafanikiwa kuiona hapo. Natamani kabla hawajaweza kuona YouTube, waone ulivyopita kwenye verse ya pili ulivyotisha hapa.
Ah, fresh basi. Ah, haina shida. Sikia.
Nakubali sana. Miezi.
Blaza, umenishika pazito sana blaza yangu.
Yeah.
Ah, ina noma.
Nimependa ulivyoingia kwenye verse ya pili.
Sina budi blaza yangu. Yes, maana nipo live hapa, so nipo live ndugu zangu wananitazama mimi.
Umeua. Yeah. Alright.
Sasa siwezi nikawaboa ndugu zangu mimi.
Nakubali sana.
Sikia. Kauna ntaka shika pole, nakupa pole, kunguru wewe.
Wede! Twende. Nakubali sana.
Mwambie ex na ukwepe popote ukiniona we ukiniona mjasugwe oya ndo mwisho ukinigusa hapa o mimi hapa nakwisha hapa nikilazwa chali nalegea hapa o mimi hapa nakwisha.
Ah. Umeua.
Mwambie sasa na mambo ya before uko usipo mambo ya before.
Nakubali sana. Ah, unaweza ukamalizia ladha yote. Mpaka hapo nakubali sana.
Yes, lazima tena tamaliza blaza yangu ya.
Yani, nimependa ulivyoweza kuingia kwenye verse ya pili. Of course umezingatia melody, maandishi, kuna verse fulani, kuna vina fulani, ma tu tu kule.
Asante sana. Asante sana blaza yangu. Asante sana blaza yangu.
Mwishoni umeweza kumalizia mpaka pale, umeweza kutisha sana. Mimi mpaka hapo nakubali sana.
Asante sana blaza yangu.
Ngoma tayari ipo YouTube, inaitwa Love My Two.
Inaitwa Love My True, yes.
Ni moja kati ya ngoma nzuri sana, amezingatia uandishi, kila kitu kipo fresh sana.
Asante.
Naweza nikasema kwamba umeandika ngoma nyingi za mapenzi, lakini moja hii hapa naweza nikasema kwamba imeweza kunigusa moja wapo.
Asante sana blaza. Asante sana kaka.
Labda kitu gani ambacho za tukiachana masuala ma ex japokuwa na kusumbua, ngoma hiyo ni kitu gani zaidi sana umejifunza kutoka kwenye ngoma?
Na. Hiyo nyimbo.
Yeah.
Hiyo nyimbo ina maana mengi sana ndugu yetu. Hata ukiangalia maisha ya ndoa blaza.
Yeah.
Sawa. Ndoa ukiweka ndoa uko na mke blaza, sawa.
Yeah.
Halafu ukaweka ma ex mbele sana bro, ex harudiwi blaza yangu.
Yeah.
Bro, hii hapa na yani hii hapa blaza nakupatia kodi. Sawa blaza yangu, ex siku zote blaza yangu usimrudie ex, maana nini?
Alright. RG. Yeah.
Sawa. Umeshamtema Jojo, sawa.
Alright. Yeah.
Big G ushatema, iweje uirudishe tena?
Alright.
Uongo blaza yangu. Na hapo hapo ndugu yetu ndo huaga dharau nyingi sana, umerogwa nini na nini.
Ndio tunafeli. Alright.
Yes, ni hao hao ma ex.
Alright. Ex arudi.
Imagine tu mara moja, yes.
Bora umeze kisu.
Imagine blaza, sawa. Imagine blaza yangu, sawa. Mtu mmeshabwagana, sawa, mmeshaachana, mmeshatengana mara moja, huyu hapa yuko huku na huyu hapa yuko huku blaza yangu.
Alright.
Sasa yeye mwenyewe, hello Malvo, mimi I'm sorry, mara moja ameona nini? Sawa, una nini mpya sasa ambacho yeye hakijui kwako?
Yeah. Okay.
Sasa na iweje tu akurudie tena blaza yangu?
Alright.
Ongeza hapa, mtu ni akili blaza.
Nakubali sana. Yeah.
Ex harudiwi kamwe.
Alright. Ningetamani leo tungezungumza mambo mengi, lakini naona kama time hairuhusu. Tutafuta wakati mwingine tuweze kuyabonga.
Muda ndugu yetu.
Una lipi la kuambia mashabiki zetu na mashabiki zako pia ambao wanasupport kazi zako kila siku?
Asante sana. I love you sana, nawapenda sana maana wao ndo mimi.
Alright.
Yes, na mimi sipo bila ya wao.
Okay.
Yes, yes, yani mimi Yedede hapa naongea, so nawapenda sana na nawaombeni tu ndugu zetu. Live My Two ipo mjini YouTube, so wakafuatilie mara moja. Mimi so nitawashukuru sana mara moja, maana wao ndo bwana, wao ndo wameniweka mimi hapa.
Alright.
Yes, mimi ni vimbe ni wao wenyewe blaza zangu.
Okay.
Uongo zambi blaza.
Nakubali sana.
Yes bro, mimi ni vimbe ni wao.
Alright. Guys, shukrani sana kwamba walikuwa nami kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Official Memorize _255 ndio jina langu. Nilikuwa na Malvo Yedede, ameweza kuambia vitu ni vingi anaweza kufanya mwaka huu na anatamani kufanya show Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko DRC, na pia na ngoma yake ambayo inaitwa Love My Two.
Yeah, dede. My two.
Moja kati ya ngoma kali sana, mimi mwenyewe nimekubali. Search YouTube, andika Malvo Yedede, utaweza kuona kigongo kipya pale. We make sure.
I'm sorry mara moja blaza.
Yeah, okay.
I'm sorry. Hapa nina neno la mwisho tu la kuwahaga. Yes, mara moja.
Alright.
Mimi ningetaka zaidi sana tu niwaweke wazi. So Malvo Yedede sijawa na management na yes, mimi nipo radhi mtu yeyote yule ambaye hana love navyoimba mimi, navyo hali yangu ya maisha yangu mimi hapa nini na nini, sawa, namuomba sana haje mtu yeyote yule.
Okay. Alright. Okay.
Yes, afu na hawe ni mwenye moyo wa kusapoti msanii.
Okay.
Yes, mimi nita kwa mikono miwili na sitomwangusha.
Alright.
Asanteni sana guys wangu.
Wanakwambia Malvo Yedede pia ni msanii ambaye anapambana iwezekanavyo ili aweze kuonesha kipaji chake na kuzidi kutambulisha mziki, kuwapatia burudani mashabiki zake.
Yeah.
Hataki kuangusha, japokuwa hana management, anapambana kadri awezavyo, lakini ili kufika zaidi anakuambia kwamba anahitaji supporter.
Ndio kaka.
Kama unaweza ukamsapoti, yuko hapa, kipaji kipo, sio kwamba anabahatisha. Nakubali sana.
Ndio bless.
Hii hapa ni Marechal TV, make sure umetufollow kwa taarifa zaidi.
Asante kaka.
Tukutane panapo majaliwa. Cut, cut.